Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na.
Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, hayati Mzee Abedi Amani Karume, baada ya kazi kubwa ya kuleta uhuru kwenye taifa hili, lakini baada ya kazi kubwa ya kuleta mapinduzi matukufu katika visiwa hivi, walituhusia wakasema kwamba baada ya miaka na miaka kupita, vita vya kudai uhuru vimemalizika, vita vya kudai mapinduzi vimemalizika na bara la Afrika litatawalika, lakini itakuja vita vya wasaka madaraka na wasaka vyeo ndani ya taifa hili.
Barabara.
Leo tunashuhudia kila pembe, kila kona kuna watu wanahangaika. Madaraka ya nchi hii, dola ya nchi hii inashikiliwa na Chama cha Mapinduzi.
CCM oye!
Katika jambo ambalo Chama cha Mapinduzi hatuwezi kufanya makosa ni kuitoa dola ya nchi hii, kwa sababu hatuitoi. Tunao mtaji wa kutosha wa kutufanya tuendelee kuishikilia dola ya nchi hii. Chama hiki kinajiandaa mapema na uchaguzi. Chama hiki kinajiratibu wenyewe. Chama hiki kinajiendesha wenyewe. Hata mimi namshangaa, kuna mtu hapa Zanzibar naambiwa hivi karibuni eti amesema ushindi wa Dr. Mwinyi ni chori chori. Anajua maana ya chori chori? Anajua maana ya chori chori? Kula tunakupa sisi, king'ora cha chetu sisi, unatuambia sisi ushindi wa chori chori. Ondoka, tuachie kiti, mwache Dr. Mwinyi aongoze serikali.
Haya,
Nguo ya kuazima
haisiri makalio.
Kabisa kabisa, wanajisahau. Chama cha Mapinduzi kinajivunia amani, umoja na mshikamano, lakini Chama cha Mapinduzi kinajivunia maridhiano ya kisiasa ya Zanzibar. Waache chokochoko, tunataka Wazanzibari waendeleze umoja na mshikamano wetu. Asiyeweza akae pembeni, apishe wengine, tuendeleze gurudumu la maendeleo. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwanza nataka niwaambie Watanzania, CCM wajibu wetu tunaujua. CCM dhamira yetu kwa Watanzania tunaijua, lakini CCM dhamana yetu kubwa kwa umma wa Watanzania tunaijua. Kuweni na amani, msishituke. CCM hatuwezi kutelekeza kazi kubwa ya kujenga nchi hii, kazi kubwa ya kuimarisha uchumi wa nchi hii, kazi kubwa ya kuboresha huduma za kijamii, na tukaendekeza na tukajiunga kwenye genge la waganga njaa, tukaanza kuleta mabishano yasiyo na tija ndani ya taifa letu. Hatuwezi kuungana na wasaka vyeo na wasaka madaraka kwenye nchi hii kwa kisingizio eti wanataka jambo fulani. Kama kuna mtu akiwa na akili zake timamu, akiwa yuko ndotoni, anahisi kwamba anaweza kumtisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, iwe kwa Operation Sangara, kwa Operation Kudai Haki, tunawaambia kelele za mlango
hazimnyimi mwenye nyumba kulala usingizi.
Sisi tunalala usingizi, tunafanya kazi ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mapinduzi ya nchi hii hayatachezewa na hatatokea mtu wa kuyachezea. Ukiyachezea tukomia, tutakuchezea na wewe, na kama unataka jaribu.
Wewe.
Ndugu Katibu Mkuu, upole, ustaarabu na uungwana wa Dr. Mwinyi usitumike kama ni udhaifu kwa viongozi wa vyama vya upinzani. Dr. Mwinyi ataendelea kujenga nchi. Sisi wanavyotaka tunataka waje tupambane kwa hoja hadharani. Dr. Mwinyi, endelea kujenga nchi, vijana tupo, Wanawake wapo, wazazi wapo, Wazanzibari wenye nia njema na nchi hii wapo, watasimama na wewe pamoja. Kweli si kweli?
Kweli.
Haja yao wapigwe, wamwambie Bwana, tumepigwa sisi.
Inasikitisha sana. Unakaribishwa ukumbini, unataka kuingia mpaka chumbani. Ehe, shekhe, taratibu taratibu. Anasema eti CCM hamna nguvu, hamna ujasiri wa kuwakemea watendaji wa serikalini ambao wanafanya ubadhirifu. Wafanye ubadhirifu waone nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Na juzi kwenye halmashauri kuu ya taifa, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewapa nguvu na makali wana CCM. Nendeni mkakague, nendeni mkapitie, nendeni mkajiridhishe miradi yote ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yenu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kongwe TV.